Shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu.
Huku tukimtumainia na tukilitukuza jina lake, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, anatupenda, anatuwazia mawazo yaliyo mema. Basi ni vyema kukaa katika Bwana na kutafakari wema wake siku zote. Nataka siku ya leo nikukaribishe kwa neno letu la siku ya leo, ambaye ni neno zuri, neno ambalo Mungu ametuandalia, neno la kutaka kujua binadamu ni nani na aliumbwa kwa nini. Ni vyema ujue la kwamba aliyekuumba, aliyefanya wewe uonekane dunia, kuna jambo alihitaji juu yako. Na kila mtu lolote, hata wewe binadamu, lolote unalotenda unalitendaga kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Kwa hivyo hauwezi tenda jambo kama halina faida kwako. Na hii faida ambaye unatafuta ni kwa sababu unataka maybe ufurahiage na hiyo jambo umetenda, uone matunda mema na ufurahie. Na binadamu, je, Mungu alimuumba kwa nini? Hiyo ndio swali la leo tunaweza kujiuliza kwamba Mungu alituumba kwa nini? Mungu alituumba ili tuonekanage tu tukitembea barabara? Mungu alituumba ili tufanye biashara na mambo mengine? Mungu alituumbia nini hasa? Umewahi kujiuliza msikilizaji, lengo na nia ya Mungu kukuumba ni nini? Na kwa sababu ya watu kutojua lengo ya Mungu kuwaumba ni nini, wengi hata huwa wanajitoa uhai wakisema na kwamba maybe ni umaskini, maybe amepoteza bwana yake, maybe amedoa imeharibika, anasema atajinyonga kwa sababu kisha na maana yeye hajui Mungu alimuumba nini. Mungu hakukuumba kwa sababu ya kuolewa na kuoa. Mungu alikuumba akiwa na kusudi lake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika mambo yote Mungu aliyatenda akiwa wewe mwenyewe anakuhitaji. Na ndiposa tukasoma kitabu na tutarudia tusome kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 24 mpaka 26, na tutasikia hiyo maneno hapo na Mungu atatubariki. Tusome hiyo kitabu Mwanzo 1 mstari wa 24 mpaka 26, na Mungu atatubariki. Karibu kwa neno letu la siku ya leo.
Mwanzo 1:24 inasema hivi: Mungu akasema, na nchi izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na yote pia kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Basi hiyo ndio neno letu la siku ya leo, ya kwamba Mungu alipoumba dunia aliumba viumbe hai, na alipoviumba akarudi akaumba binadamu, akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Neno tuko nalo ni mtu. Tuumbe mtu kwa mfano wetu, ili huyu mwanadamu arudi awe mtawala wa viumbe vyote ambaye nimeumba. Elewa, Mungu binadamu aliumbwa mbele ya vitu, aliumbwa nyuma ya vitu. Wanyama waliumbwa mbele, binadamu wakaumbwa nyuma. Dunia iliumbwa, wa pili ni wanyama, watatu ni binadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu alipoweka mambo yake yote aliumba binadamu ili binadamu awe mtawala wa zile vitu viko chini ya dunia. Lakini msikilizaji, kwa sababu ya kutojijua, kwa sababu ya binadamu ajijuaji, Kwa sababu ya binadamu anachukua mambo mengine ili aliubiwa na yaacha. Ndio nakuta la kwamba binadamu amefinyilika na matatizo kiasi la kwamba anasema atajiua, kiasi anasema atajitoa uhai, anaingia kwenye mambo ambaye ni afutaji bangi, mambo mabaya mabaya, kwa sababu hajijui yeye ni nani. Na ni makosa sana kujisahau. Ni vyema ujijue we ni nani, na ni vyema ujue uliumbwa kwa nini. Msikilizaji, Mungu alikuumba uwe mtawala, uwe mfalme. Hebu tuelezane ukweli. Ukisikia mfalme fulani alijiua kwa matatizo ama kwa shida ama kwa sababu alikosana na mume wake au kwa sababu alikosana na mke wake au alijiua kwa sababu asijui nini, alikosa mtu wa kumsaidia, utaona huyo mfalme yuko namna gani? Utamuona kitu cha kwanza amepungukiwa. Na hivyo hata wewe mara nyingine huwa umepungukiwa, kwa sababu wewe ni mfalme. Mungu alikuumba ili uwe furaha yake. Mungu alikuumba uwe mtawala kama yeye. Lakini kwa sababu ya kutojijua ukaenda kujiingiza kwa mambo mengine, mipango ya Mungu ukaiweka kando, ukaleta mipango yako ya kujisaidia. Mungu alikuumba ili ukae pamoja naye, uwe na ushirika naye, akuelezage utatawala dunia vipi, utaendelea namna gani, maisha itakuwaje kwa wanyama. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hayo yote uliyaweka kando, ukaangalia mambo mengine, mambo ya mwili wako, ukaangalia pesa, ukaangalia maisha, ukatoka kwenye mpango wa Mungu. Na hivyo baada ya kutoka kwenye mpango wa Mungu ndio tunaumia, kwa sababu Mungu chanzo chake ilikuwa ni tuwe urafiki na yeye. Aliumba mwanadamu ili tuongeage na yeye, tumwambiage matatizo, naye anatuambia yale tutatatua na vile tutakavyofanya. Tuwe na fellowship pamoja na Mungu wetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili kwamba tunaongea na yeye, anatuambia pitia hapa, fanya haya, fanya yale, yale inampendeza. Lakini kweli leo Wakristo unaoniona na ukinisikiliza, kweli kabisa una uhakika tunangojea Mungu atuambie vile tutafanya? Tuna uhakika ya kwamba Mungu akituambia nenda hapa ndio tunaenda? Tuna uhakika kusema ya kwamba Mungu akisema tufanye hii ndio tunafanya, au tunachukua hatua zetu na mawazo yetu tunaifanya? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati na muda tunapokataa ushauri wa Mungu, wakati na muda tunapotoka kwenye fellowship yetu na Mungu, hapo ndio maisha huanza kuleta shida, kwa sababu hatuna fellowship na Mungu. Hatuulizi Mungu tufanye gani, tutende gani, tuache gani. Lakini sisi tunaendana na kifua chetu. Nilisoma, nina ujuzi, maana nilisoma, ninajua project hii nikiandika nikifanya italeta pesa, lakini hujawahi kuhusisha Mungu. Mwishowe inakuletea madeni. Mimi nilichukua loan bank ili uje ufanye hii kazi, ukachukua pesa kwa merry-go-round ili ufanye kazi, mwishowe inaishia kwa sababu haujakuwa na Mungu. Praise God.
Amen.
Ni vyema turudi katika ushirika wetu na Mungu. Mahali tuliwacha ushirika wetu na Mungu, mahali tuliondoa ule uoga wetu na Mungu, tulikuwa tunamuogopa, tulikuwa tunamheshimu, tulikuwa tunatetemeka, turudishe ule utukufu wa Mungu uzidi kuinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tunataka kufaulu katika maisha yetu, kama tunataka kufaulu katika ndoa zetu, kama tunataka kufaulu katika biashara zetu, kama tunataka kufaulu katika masomo yetu, lazima turejeshe ushirika wetu na Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumuinue, tuone ni mkubwa, sisi ni watoto.
Amina.
Praise God.
Amen.
Tujue yeye ni Mungu wa kuogofya, sio Mungu wa kuendewa tu. Ni Mungu ambaye anaendewa kwa kutetemeka, kwa sababu ni Mungu aliye na uweza wote, kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Binadamu ya leo, wa leo, hekima ya dunia imekuwa mingi kuliko hekima ya Mungu. Maarifa ya dunia imeongezeka kuliko maarifa ya Mungu. Na hivyo kila mtu anaenda kivyake na anatenda vile anavyotaka. Ati kwamba hatuko kwa sheria. Ati kwamba Yesu aliondoa sheria. Yesu aliondoa sheria, lakini hakuondoa mpango wa Mungu. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambaye Yesu hajayaondoa, ambaye ni yale Mungu anaendeagwa naye, zile njia za kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wake. Praise God.
Amen.
Hiyo Yesu hajaondoa. Hata alituonyesha Gethsemane kwenda kwa unyenyekevu na kuvunjika. Aliponenda pale akapiga magoti, akashujudu. Praise God. Akainama chini, akalia mbele za Mungu wake ambaye ndiye Baba na Yesu ni mwana wa Mungu. Ikiwa Yesu alinyenyekea, ikiwa Yesu alivunjika mbele za Mungu, itakuwaje sisi binadamu ambaye tuko nyuma yake, ambaye sisi tuliumbwa kwa matope? Bwana apewe sifa.
Amen.
Inabidi tunyenyekee, inabidi tumpe heshima zake, inabidi tumuinue juu sana ili aweze kutukuka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama hatutaregesha ule ushirika wetu na Mungu, tukisema tuko digital, tuko sijui nini, mambo hayo yote itakuja kutuangamiza sisi wenyewe.
Amen.
Hekima zetu, uwerevu wetu umeendelea kutuharibu badala ya kutujenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hatuwezi saidia Mungu. Mungu alituumba tuwe msaada wake, tuwe watu wanaleta faida, watu ambaye wanasaidia Mungu kwa faida yake, ya kuona la kwamba na mtu anazungumzaga na yeye, ana mtu ambaye anamzalia matunda mema, sio mtu tu wa kukaa lakini hana matunda kwa Mungu. Kuzaa matunda ndiyo chanzo muhimu sana kwa Mungu anahitaji kwako.
Amen.
Na kuzaa matunda ni uwe na fellowship na yeye ili akuelekeze, aingie ndani yako, akae kwako ili uweze kuzaa.
Amen.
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 Katika Luka 3 mstari wa 8, hebu tusome tusikie. Tunatafuta ushirika wa Mungu nasi, alituumba kwa nini? Kama saa hivi unaniangalia umeanza, tunatafuta kwa nini Mungu alituumba.
Luka 3:8 inasema hivi: Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba, ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Yeah. Mungu anasema zaeni matunda inayoambatana na toba ambaye mlipokea kwangu. Kwa sababu walipokujia Yohana watu wengi walihitaji waokolewe na waende kwa Mungu. Lakini naye Yohana akawaambia, mtaokoka na mzae matunda. Bwana apewe sifa. Ni kuokoka na kuzalia Mungu matunda, ili tuweze kuzaa matunda ndiposa tuwe watoto wa Mungu. Hapa anatofautisha vizuri sana wapendwa. Anasema hivi, muzae matunda yaambatanao na toba, wala msijiseme munaye baba, kwani bila matunda Mungu anaweza inua mawe ikawe watoto wake. Praise God.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wewe kama hauzai, Mungu hana Uzae. Usipozaa, hasara si kwa Mungu, hasara ni kwako, maana anaweza chukua mawe na ifanye binadamu kama wewe. Amen. Sio kwamba Mungu amechoka vile ati alikuumba na matope leo hawezi umba kiumbe kingine. Anaweza umba badala yako iwapo wewe mwenyewe hautendi mapenzi ya Mungu. Ni vyema ujue ni muda umepewa, ujue ni nafasi umepewa ya toba inaanze kuzalia Mungu matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Pasipo matunda hauwezi kukubalika mbele za Mungu. Pasipo matunda hauwezi kuomba ukapewa. Nataka nipeane mfano mwema wa kila mmoja anayenisikiliza, nasikia Kiswahili, najua unaelewa. Unaelewa mfano napeana. Napeana mfano wa mahindi. Ukiweka mahindi yako mbolea na uipande vizuri, uone kwamba haijatoka vizuri, ujaribu kuimwagia mbolea tena iharibike, hauna lingine la kufanya ila ni kuiacha na kuikatia iwe majani ya ng'ombe. Praise God. Hallelujah. Ndiye Mungu ndio hivyo tu. Alituumba vizuri, akatuweka vizuri, tukawa watoto wa Mungu, wakuwa tunaongea na Mungu direct bila kupita mahali. Lakini tukaona hiyo haitoshi, tukaanza kunyemelea shetani, mfalme wa dunia, tuwe naye duniani. Tukaanza kuwa tunalia kwa sababu ya vyombo vyake, tukakosa kuelewa mambo yetu yote iko na Mungu wetu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Chochote chema, chochote cha kudumu, chochote cha kuishi kiko juu na Mungu wetu. Haleluya! Tukakasahau wito wetu na Mungu wetu, tukasahau nani aliyetuleta. Praise God. Tukaanza mienendo ya mataifa wasiomjua Mungu. Watu tulikuwa wapendwa wa Mungu. Dada yako, ndugu yako unanisikiliza, Mungu wewe alikuumba kwa mfano wake, alikupenda sana. Sio yeye anapenda kupitia yale unapitia, na sio kwamba hayaoni hayo matatizo, anayaona, anataka hayo matatizo ikulegeze kwake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Anataka ujifikirie kama una nafasi ya kurudi kwake, ili ile raha uliacha akakurudishie, kwa sababu raha iko na Mungu, furaha iko na Mungu, utajiri uko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana danganywa na dunia na mambo yake, kwamba dunia inaweza kukusaidia. Aliye na msaada ako juu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, heshimu Mungu wako, penda Mungu wako, kaa na Mungu wako, kuwa na ushirika na Mungu wako, na yoyote unayotaka atakupea. Tulikuwa na mtu anaitwa Elia on 1 Kings 17. Tulikuwa na mtu anaitwa Elia. Elia akajua kwamba ni kukaa na Mungu. Elia hakutafuta rafiki dunia. Elia alikutana na mfalme Ahab. Hataki kuongea na mfalme, hana haja na vitu vya mfalme, hana haja na fedha ya mfalme. Ole wako kama ni wewe leo, ole ni wangu kama ni mimi leo. Maana maybe kukutana ungekuwa na tarajia akupe kakitu. Bwana apewe sifa. Lakini Elia akatambua huyu mfalme hana chochote, mimi ndio nina mali. Halo, akatambua huyu mfalme wa dunia hana chochote, aliye na kitu ni mimi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Iye kwa sababu mimi niko na ushirika wa Mungu wangu, mimi nimeshikana na Mungu wangu, mimi ndio nina kitu, huyu mfalme hana kitu. Praise God. Ya, hakutaka kuongea na mfalme. Alimwambia tangu leo hakutanyesha miaka 3.5. Kisha maneno bila neno langu mimi yaliyo na nione. Na akaondoka na akaenda.
Haleluya. Kujitambua, amejitambua, anajijua aliumbwa kwa nini. Alijua niliumbwa niwe na ushirika mwema na Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akajua aliumbwa awe ushirika na Mungu wake. Hakuumbwa awe ushirika na binadamu. Hakuumbwa shida akiomba misaada kwa wanadamu. Aliumbwa ashiriki na Mungu wake. Amen.
Amen.
Aliponena mvua haikunyesha. Kwa sababu gani? Itanyeshaje kwa mtu ambaye wana urafiki na Mungu? Amen.
Amen.
Wakati mtu unaposhirikiana na Mungu wako, lolote unalotaka atakupea.
Amina.
Lolote unaloomba analisikia.
Amen.
Usione kwamba kuna jambo utaomba akose kusikia. Lolote unaloagiza ako tayari kukupea. Lakini jambo ni lazima uwe na fellowship pamoja na Mungu wako. Kumtii, kumsikia, kumsikiza na kumzalia matunda. Only that. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kitu kinahitajika, ya kwamba tumsikize, tusikie sauti yake, anatuambia nini, anataka tutende aje. Tunatenda vile anavyotuagiza, tunafanya vile anavyotuamrisha. Bwana apewe sifa. Usiseme hapa ni pangumu, haiwezekani. Hakuna lolote lisiyowezekana kwake Mungu.
Amen.
Praise God.
Amina.
Yeah. Hakuna lolote lisilowezekana kwake Mungu.
Amen.
Yeremia 32:27. Bwana apewe sifa. Mimi ni Mungu wa wote, hakuna jambo gumu kwangu nisiloweza kalitenda. Mpendwa Mkristo, mbona unaona jambo gumu mbele ya maisha yako? Mbona unaenda ukilegea kwa ushirika wako na Mungu wako? Achana na uongo wa yule mwovu ambaye anakudanganya na kukuonyesha ni kwamba haliwezekani. Linawezekana, linawezekana. Kama aliweza akakuumba, anaweza wa kutenda zaidi ya kuelewa kwako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ya hakuna lolote Mungu asiyoweza litenda. Angalia, Mungu aliumba binadamu, na uangalia hata leo hakuna binadamu amewahi kuumba binadamu. Teknolojia iwe kubwa ifanyike nini, lakini hakuna mtu aliyewahi umba roho ya binadamu. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Hakuna. Waseme hakuna Mungu, waseme hakuna nini, lakini hawajaweza umba roho ya binadamu. Bwana tusaidie sana. Mkristo mpendwa, kama waweza umba roho, hakuna binadamu angelikufa. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Maana roho yako ikienda kusekwa na wekwa ile roho ya kuishi milele, ya kuishi milele ya chuma.
Milele.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini sasa hakuna anayeweza ule, hakuna anayeweza, kwa sababu aliyotenda Mungu hakuna wezaye kuyatenda. Kwa hivyo naposema na kwamba naona mambo haya ni mazito kwako, naomba ni kama mambo haya haiwezekani, elewa ni wewe hauwezi, lakini Mungu anaweza. Wewe ndio umeshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Praise God. Hallelujah. Daktari ndio ameshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Kama alikuambia hautapona, daktari hata ameshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Hallelujah.
Amen.
Elewa vizuri ya kwamba enzi ya Lazaro, kama ingekuwa ni enzi ya leo, kaende kwa daktari, daktari angelimwambia haiwezekani, wewe utakuwa na uoze na maisha yako imeisha. Lakini Yesu akasema Lazaro amka tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hayo mambo naona haiwezekani, hayo miradi unaona imekufa, Yesu anaweza kusema ifufuke tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha naona yako iliharibika, maisha naona ilikufa, maisha ilifilisika, kuwa fellowship na Mungu itafufuliwa tena.
Amen.
Kwa nini Lazaro Kwa sababu alikuwa na ushirika mwema na Yesu. Praise God. Yeah, ushirika wake na Mungu ulikuwa mwema, na hivyo Mungu kumwamsha hakuona kuna shida, kwa sababu ni mtu alikuwa mwema. Haleluya. Na wewe kuwa na ushirika na Mungu wako, shikana na Mungu, acha kushikana na marafiki wa ulimwengu, wacha kusikiliza mambo isiyo na maana. Fungua masikio isikie mbinguni, na baraka za Mungu zitakushukia. Haleluya. Mahitaji ya Mungu utayapata. Bwana apewe sifa kwa kuwa na ushirikiano na kukubali kuzalia Mungu matunda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 15 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Hebu tusome Yohana 15 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Nasema hivi, mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani yangu anatupawa nje na kunyauka.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Watu wanakusanyika hiyo takataka na kuteketeza.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ehe. Ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka nanyi mtatendewa, kwa vile mzaavyo sana. Amen. Haleluya. Tukikaa ndani yake naye akae ndani yetu, tuna hali ya kuomba chochote takacho na tutapewa. Mpendwa, nataka nikuulize swali, ni Biblia inadanganya ama ni wewe mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi hatujakubali kuwa na relationship na Mungu na kuwa na uhusiano mwema na Mungu wetu. Hebu tutengeneze uhusiano mwema. Hebu turudi kwa Bwana tumwambie kiburi chetu tulichokuja nacho kwako kilileta tukakukosea Bwana. Leo tumeamua kukurudia na kunyenyekea. Amen. Haleluya. Leo tulienda kwa mashauri ya binadamu, tukaenenda kama vile walivyotuagiza, lakini hatukuenenda kwa mashauri yao. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi kwa Mungu tumwambie mashauri ya binadamu tumekataa, tumekuja kwa mashauri yako wewe mwenyewe Mungu. Haleluya. Na tukiingia kwa mashauri yake Mungu, wapendwa, tutafanikiwa, tutabarikiwa, tutashangaza mataifa kwa vile tutakavyokuwa wazaaji sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema uangalie kama una matunda ya Mungu. Ni vyema uangalie kama una faida unasaidia Mungu katika kuzalia matunda kwenye shamba lake, katika kueleza wengine wema wa Mungu, katika kuhubiria wengine kujua Yesu ni nani, matendo yake, nguvu zake, uweza wake. Haleluya. Hiyo ndiyo kuzalia Mungu matunda. Sio kwamba ni ukaage na unasema ya kwamba mimi nazalia Mungu matunda maana nina tai, maana sijui nilifanyiwa deliverance. Deliverance nani alikufanyia? Deliverance inafanywa na Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana vurugu na matendo ya binadamu, kuja hapo na dhambi utafanyiwa deliverance. Deliverance inafanywa na Mungu wakati na muda unapokiri Yesu ni Bwana na kuzaliwa mara ya pili, you come deliver. Sio kwamba ni kwamba lete dhabihu, ni waporaji, lete dhabihu ya kwamba ndio udeliviwe. Udeliviwe nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wale wanakombolewa ni wale ambao hawajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ndio wanakuja kukombolewa. Wana wa Mungu hawana hatia tena ya roho ya mababu na ndani wanamfuata. No way. Bwana Yesu apewe sifa. Tushazaliwa tena kwa maji na damu. Haleluya. Laana zikaondoka, tukawa viumbe vipya. Mtu akikwambia na laana anakuonyesha bado hujaokoka. Praise God. Aliyeokoka hana laana na hakuna Sema kuja hapa ni kukomboe, maana wewe una laana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wote Yesu aliwaombea ni wale hawakukuwa wamemjua Mungu, wakawa delivered, wakakombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na utumwa wa dhambi walizokuwa ndani yao, wakafunguliwa, wakafanyika viumbe vipya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasemaje katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12? Ninamalizia, unasemaje?
Yohana 1:12 nasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu,
Bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Ndio waliofanyika.
Ndio waliofanyika wana wa Mungu, wale waliompokea akawapa ule uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Wapendwa, kama tumefanyika wana wa Mungu, laana ziko wapi?
Hakuna.
Paulo anasema ya kwamba kama tumeokolewa, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Haleluya!
Amen.
Lazima tuelewe hakuna aliye kinyume chetu. Haleluya!
Amen.
Maana tumeokolewa, tumezaliwa mara ya pili, sio wale walizaliwa kwa mwili na damu. Sisi tulizaliwa kwa Roho Mtakatifu. Amen. Utaambiaje malaika wa Bwana wako na laana? Kama tumezaliwa tuko wana wa Mungu, tayari already tumetolewa kwenye laana, tuko wana wa Mungu. Wanaweza kufanya mwana wa Mungu mlaani? Bwana Yesu apewe sifa. Ukilaaniwa ni kwa maana wewe haujashikana na Mungu. Ingalau maybe ulisema Yesu ni Bwana, lakini haukubali kufellowship na Mungu. Ulimkiri ukarudi ukaruka fence ukaenda zako. Lakini kama unakaa compound ya Mungu na Yesu ni baba yako na Mungu ni baba yako, wewe hauna hali ya laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema vizuri ya kwamba tumezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Na Yesu akaongea katika Yohana 3, kasema vile unavyosikia upepo unavuma, unaenda na hujui unatoka wapi na unakwenda wapi, hali kadhalika aliyezaliwa mara ya pili yuko namna hiyo.
Amina.
Amen.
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 Kwa hivyo hauwezi kumshika, hauwezi kumuelewa, hauwezi kumfahamu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Wapendwa, siku ya leo tukubali kuwa watoto wa Mungu, tukubali kuachana na njia zetu mbaya, tukubali kuwa na ushirika na Mungu, na Mungu wetu atatutenda mambo mema. Barikiwa sana na Mungu wakati na muda huu. Nataka kuomba nawe ili kwamba usiwe tena katika hali ya laana, uwe katika hali ya kuwa mwana wa Mungu. Kubali uokoke, kubali uzaliwe tena kwa maji na Roho Mtakatifu, nawe utafanyika mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya. Utafanyika mwana wa Mungu, na ukifanyika mwana wa Mungu hakuna mtu atakayeona nyota yako tena. Wale wanasema wanatafuta nyota, sijui wanatafuta nini, hawatakuona tena kwa sababu already umezaliwa tena.
Amen. Amina.
Haleluya. Na sasa ukizaliwa tena unafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo mchawi, hakuna mchawi atakayekuona.
Kabisa.
Hakuna nani atakaye kuroga, kwa sababu Biblia imesema wewe unakuwa kama upepo unaovuma na kwenda, na hali kadhalika hakuna anayejua unatoka wapi na unaenda wapi. Hivyo aliyezaliwa na Mungu ako namna hiyo. Yesu alituelezea vizuri katika Yohana 8, Yohana 3 mstari kuanzia 8. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tumezaliwa tena na hakuna mtu wa kutupiga kwamba tumezaliwa na Mungu.
Amen.
Tunafurahi kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tuko wana wa Mungu tunatarajia kutoka kwa Mungu, hatutarajii kutoka kwa binadamu.
Amen.
Tunatarajia kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Nataka niombe nawe msikilizaji Mahali uko na mahali unanitegea katika siku ya leo, nataka niombe na wewe. Kama mahali uko umegojeka, kama uko shida gani, usijali. Hiyo yote Mungu atayatenda. Wewe amini Yesu Kristo na uamini kwamba hauko chini ya laana. Kama uliambiwa umerogwa, wachana na aliyekuambia umerogwa. Leo unaweza toka kwa uchawi na uwe huru katika jina la Yesu. Kama uliambiwa uko na nini na nini, wachana waliosema. Angalia Mungu aliyekuumba na uweza juu ya kila jambo, kama vile neno limetufundisha kwamba tuliumbwa tuzalie Mungu matunda. Na wewe kisa kuanzia leo, kama utampokea Yesu, kuwa moja kwenye mstari wa kwanza kuzalia Mungu matunda, kutangaza wema wa Mungu na kuenenda ukiambia watu wengine Yesu anaokoa. Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo. Ujue kwamba uliumbwa na Mungu, alikuumba kwa mfano wake, alitaka uwe mtawala na akataka umzalie matunda. Zaa matunda na Mungu mtakuwa marafiki na Mungu atakutenda mema. Acha tuombe. Kama una hamu na hayo mambo yote umeyasikia na ungetaka kumpokea Yesu kama Bwana, ningeliomba uamini sasa hivi na utampokea Yesu, nayo mambo yote nitaomba na Mungu atayatenda. Basi ukiwa na hamu na yote, sema nyuma yangu: Bwana Yesu mkuu, nakushukuru kwa jinsi ulisifia dhambi zangu msalabani. Leo nafungua mlango wa moyo wangu na ninakupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Ingia ndani ya moyo wangu, unitawale Bwana, unifanye jinsi wewe unavyotaka niwe, ili nikuzalie matunda Bwana. Asante kwa kunihurumia, ukafa msalabani ili mimi nipate kuishi. Yesu mwana wa Mungu, kwa damu yako uliyomwaga Kalvari, ninaikunywa siku ya leo. Ioshe damu ya mwili wangu, inifunganishe na laana zote za mababu na za ukoo, laana zote za uchawi na kila laana iliyonenwa na kinywa cha binadamu. Maana Yesu nimekupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Niponye ndani ya mwili wangu, niondolee uchungu na maumivu na kila aina ya magonjwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa sababu ya kunihurumia, kunitakaza tena na kunifanya mtoto wako. Asante Bwana kwa sababu umenikomboa kwa laana na magonjwa, na sasa Yesu niko huru. Kwa jina la Yesu nimefunguliwa na nimeamini. Amen. Acha tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya msikilizaji amesikia neno lako, na achilia kuna uweza wako kutoka kwenye kiti chako cha enzi, mahali ako na mahali ameketi, na achilia nguvu za miujiza kutoka juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kwato za miguu. Kila matatizo yaliyokuwa yanamzunguka Bwana ikaagamie kwa moto wa Roho Mtakatifu, na achilia baraka zako juu ya kazi yake, juu ya familia, juu ya watoto. Bwana wote waguze na waponye, utende maajabu na miujiza katika jina la Yesu juu ya maisha yake, juu ya biashara yake, juu ya nyumba yake, juu ya watoto wao Bwana na familia zao. Tenda miujiza ambaye Jehova Mungu wa mbingu watashuhudia katika macho yao na kutangaza kwa wengine umewatendea. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Basi Mungu akubariki msikilizaji. Kwa majina naitwa Johana, niko Nakuru Showground ndani. Ukitaka kuniona ama ukitaka kuwasiliana nami, Mungu akubariki, utawasiliana nami. Karibu tena katika neno la Bwana na Mungu atakuzidishia neema yake. Elewa, uliumbwa uzae matunda. God bless you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.